Jitume Vijana kilianza rasmi Septemba 2019. Kikundi cha Jitume Vijana katika kutekeleza malengo yake ya kikundi kinafanya mradi pamoja na ambao ni ufyatuaji wa tofali na bidhaa zinazotokana na saruji. Lengo kuu ni kujiongezea kipato na kujikwamua kiuchumi ili kuwezesha wanakikundi kujitegemea na kujiendesha maisha yao na kukabiliana na changamoto mbalimbali wanazokabiliana nazo na jamii kwa ujumla. Kutoa ajira kwa vijana. Wanakikundi wamejengewa uwezo kuhusu usimamizi na uendeshaji wa mradi wa ufyatuaji tofali, hata biashara zao binafsi na halmashauri ya Ikungi, hususan ofisi ya maendeleo ya jamii. Kikundi cha Jitume kilifanikiwa kupata mkopo wa shilingi milioni 16,622,000 tu awamu ya kwanza. Pia kikundi kimefanikiwa kupata mkopo wa awamu ya pili Tanzania shillings milioni 95 tu kwa ajili ya ununuzi wa gari ya kikundi aina ya Fuso, na tayari wamefanya ununuzi wa gari. Tunawashukuru sana viongozi wa wilaya na halmashauri yetu ya Ikungi, mkuu wa wilaya, mkurugenzi pamoja na wataalamu wote.
Kikundi chetu kina idadi ya wanachama watano, ikiwemo pia na vijana ambao tunawafundisha.
Ni kitu gani kiliwasukuma kutengeneza kikundi hiki?
Kikundi hiki tulikitengeneza kutokana na kupata hamasa kwa vijana wenzetu ambao tayari washafanikisha kutengeneza kikundi kama hichi.
Ilikuwa ni rahisi na ni ugumu kiasi gani kutengeneza kikundi hiki kuwaunganisha vijana ambao mko nao mpaka sasa hivi?
Ilikuwa ni ngumu kidogo, ila tunashukuru kwa kiasi tulikofikia hapa. Tumeridhika kwa kiasi fulani, maana tumeshakamilisha idadi ya mahitaji tuliokuwa tunahitaji, pia kupata na vijana ambao wanakuwa tayari kujifundisha kazi zetu. Kupitia kikundi hiki tutarajie kuvuna vitu vingi tu hapa, maanake tutatengeneza vijana ambao wanaweza kufanya kazi nzuri. Pia sisi wenyewe hapa tutajiendeleza zaidi kuliko hapa tulipo.
Halmashauri ya wilaya ya Ikungi imeendelea kutekeleza utoaji wa mikopo ya asilimia 10 kutoka kwa makundi ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Kuanzia mwaka 2024 mpaka 25, Halmashauri ya wilaya ya Ikungi imetoa mikopo ya asilimia 10 takriban shilingi milioni 811 ambayo imekwenda kunufaisha makundi yote matatu. Zaidi ya watu 600 wamenufaika na mikopo hii ya asilimia 10 ambayo ni kundi la vijana. Na sekta mbalimbali zimenufaika kwa makundi ya vijana kwa kuanzisha viwanda vidogo vidogo, na sisi kama halmashauri kuvisimamia na kuvilea vikundi hivi kuhakikisha kwamba vijana wanapata maendeleo. Kuna vikundi ambavyo tumevianzisha na vina mashamba makubwa ya mipunga na mazao mbalimbali na wanaendeleza kilimo. Idara ya maendeleo ya jamii kutoka halmashauri ya wilaya ya Ikungi inaendelea kutoa elimu mbalimbali kwa makundi ya vijana. Makongamano mbalimbali elimu huwa inatolewa, lakini pia kwa kupita mitaani kuwapa elimu vijana, makundi ya vijana wanapewa elimu mbalimbali kuhusiana na fursa ambazo zinapatikana katika halmashauri ya wilaya ya Ikungi. Kwa vijana wa Ikungi ambao bado wanalalamika wanakaa vijiweni, tunawaeleza kwamba waweze kutembelea ofisi za halmashauri ya wilaya ya Ikungi. Pale ofisini watakutana na fursa mbalimbali, watapata maelezo ya kutosha namna ya kuunda vikundi, namna ya kuassess hii mikopo ya asilimia 10 kwa kundi la vijana.
Katika siku ya leo tumetembea kikundi cha Jitume Group ambacho kinajishughulisha na uzalishaji wa tofali, lakini pia kikundi The Boys ambacho kinashughulika pia na utengenezaji wa samani za chuma. Sasa ikiwa siku ya leo ya vijana, tumeendelea kuhimiza vijana wa Tanzania kwanza kutumia fursa ya mikopo ya asilimia 10. Na kwa mkoa wa Singida kwa ujumla kwa upande wa vijana tumetoa kwenye vikundi 147 sawa sawa na thamani ya shilingi bilioni 1.3 ambao vijana wamenufaika kwenye sekta za kilimo, viwanda, biashara pamoja na ufugaji, ambayo ndio sekta muhimu kabisa kwenye nchi yetu ambayo vijana wengi wamejiajiri. Kwanza sisi kama serikali tunatoa elimu ya namna ya kuunda vikundi kupitia halmashauri zote saba za mkoa wa Singida, na baada ya kupata elimu wapo vijana ambao wanaamua sasa kujiunga kwenye vikundi na kuomba hii mikopo ya asilimia 10, na special sisi kwa vijana ni asilimia 4. Kwa hiyo kuna vikundi vingi ambavyo vimeanzishwa na vikundi vingi kama nilivyosema zaidi ya 147 ambavyo vimepata mikopo kwa mpaka Juni mwaka huu 2025. Ndugu waandishi habari, kwenye upande wa Vijana, ukiondoa ile fursa ambayo tunapata mikopo, kama unafahamu serikali kwa sasa hivi imekuwa na construction, ujenzi wa madarasa, ujenzi wa hospitali, zahanati. Kwa hiyo vijana wengi wamejiajiri kwenye sekta hiyo ya ujenzi. Kwa mkoa wa Singida vijana wengi wamejitokeza sana kujiandikisha kupiga kura. Kwa hiyo ambacho sana nataka kuwashauri kushiriki sasa kwenye kuwasikiliza wagombea, lakini ya pili kuna kuchagua viongozi. Kwa sababu ukichagua viongozi wazuri ndo haya matunda yake tunayaona kwa vijana wa Ikungi na vijana wengine wa halmashauri zingine. Kwa sababu wanaona ni maono ya vijana, lakini vijana ukiwapelekea shida zao na changamoto zao, wanaona wanatafuta njia ya kutatua hizo changamoto. Na ndio maana unaona kwamba kwa matunda mazuri ambayo yametoka kwenye uchaguzi uliopita, tunaona vijana wananufaika na fursa nyingi za kiuchumi, fursa nyingi za tenda za halmashauri na fursa nyingi za mafunzo ya VETA. Kwa sasa hivi kila wilaya ina VETA. Tumekuwa ni soko kubwa sana la mikoa mingi. Kwa mfano ukichukua issue ya vitunguu, zao la vitunguu, kwa mkoa wa Singida ndio unazalisha vitunguu bora. Lakini ukija kwenye issue ya mafuta alizeti, kwa nchi nzima Singida ndio inazalisha mafuta alizeti bora. Kwa hiyo ni fursa kubwa kwa sisi. Lakini uwepo wa Singida kuwa karibu na makao makuu pia imekuwa fursa kubwa. Sisi tunaendelea na soko. Vijana sasa hivi wakifuga kuku, sasa hivi vijana wengi waliofuga kuku sasa hivi wanakuambia kuku sasa hivi soko lao ni kubwa sana. Yaani huwezi kuwa na kuku ndani ya siku mbili ambao wameshakuwa wako tayari kuuzika ukaendelea kuwa nao kwenye banda lako. Kwa hiyo soko limekuwa kubwa kutokana na makao makuu ya nchi, lakini Singida pia inafika kwenye mikoa yote. Barabara zipo na ujio wa treni hii ya kisasa SGR kutoka Dodoma kwenda Dar es Salaam imepata fursa kubwa ya kusafirisha mazao na bidhaa kutoka Singida kwenda maeneo mengine.